Watanzania wametakiwa kutokuwa na hofu kuhusu mchakato wa Katiba Mpya unaoendelea hivi sasa Bungeni Dodoma, kwani Katiba hiyo itapatikana. Akifungua kikao cha Bunge Maalum la Katiba leo, Mwenyekiti wa baraza hilo Samuel Sitta amesisitiza kuwa kwa njia moja ama nyingine mchakato huo wa Katiba lazima ufanikishwe.
Uvumilivu mkubwa na ukomavu wa kisiasa. Yote haya mmeyadhihirisha, kwa sababu sasa hivi hatuna tabu tena ya akidi, tunaanza kwa muda na tunaendelea na kazi zetu. Mimi naamini Mungu anaipenda Tanzania na nina hakika kwa njia moja au nyingine tutatunga katiba mpya.
Baadhi ya wawakilishi pia walitumia fursa zao bungeni hapa leo kuwasihi wajumbe toka kundi la Umoja wa Katiba ya Wananchi waliosusia vikao warejee bungeni, wakikumbusha kuwa wana wajibu wa kuhakikisha wananchi wanapata katiba inayolinda maslahi yao.
Nitumie nafasi hii kuwaomba waheshimiwa wenye viti wenzangu wa vyama vya siasa na wafuasi wetu wengine warudi ndani ya bunge hili ili tuje kutengeneza katiba. Hili ni jambo muhimu sana. Lakini sisi kama wanasiasa ambao siku zote tumekuwa ndio watetezi wa wananchi, itakuwa ni ajabu sana kama hatukufikiria yametumika mabilioni ya shilingi tangu wakati wa kukusanya maoni na mpaka sasa, halafu na sisi tukaingia mitini tukaacha tu, halafu ikaishia hivi hivi, tutakuwa tunawasaliti.
Tukiondoka bila kutengeneza katiba, tutakuwa tumefanya kosa moja kubwa kwa Tanzania. Nichukue nafasi hii ni kuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kushirikiana na waheshimiwa mbalimbali katika bunge hili ambao wanaweza kufanya maridhiano, tutumie zaidi hoja ya kufanya maridhiano katika kuhakikisha kwamba hili bunge linamalizika kwa katiba mpya kupatikana. Ukichukulia historia kwamba hakuna nchi ambayo imeweza kutengeneza katiba bila maridhiano. Hakuna sababu ya msingi kwa vyama vya siasa kukimbia katika meza ya maridhiano. Hoja hapa ni kukaa kwenye meza, kuzungumza na mwisho wa siku kufikia mustakabali mwema kwa taifa letu. Itakuwa si kuwatendea haki wa Tanzania ikiwa tutatoka ndani ya bunge na kuanza kufanya shughuli hizi za kutengeneza katiba nje ya bunge.
Hata hivyo, wajumbe wengine wameendelea kulaani kitendo cha Ukawa wakidai kikundi hicho hakina nia ya kuwapatia Watanzania katiba mpya yenye mashiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli watu wanaoandamana na kususia vikao kwa sababu ya serikali tatu, wao kwa kweli hawana uzalendo wa aina yoyote. Kwa sababu kama wanang'ang'ania wao kwa ajili ya kuiua Tanzania, wanang'ang'ania muundo wa serikali tatu ambayo analenga kuiua taifa. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hao sio wazalendo. Tunaposema mzalendo ni yule mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na taifa lake, anaijali na yuko tayari na ana uchungu na taifa lake. Sasa anapokuwa anatembea, anaandamana, anakasirika, anasusia vikao kwa sababu ya pendekezo hilo, kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hao si wazalendo. Tuna watu ambao wana chuki binafsi wa taifa hili.
Lakini lingine ni kwamba utulivu katika bunge hili unathibitisha kwamba watukutu hawapo humu ndani. Mmeshuhudia kwamba toka watoke hakuna zomea zomea, hamna mguno wa aina yote. Kwa hiyo waliokuwa wanazomea wameshatoka, wako nje. Kwa hiyo tuko hapa tunachangia vizuri kabisa, watu wanatoa maoni yao kwa amani na utulivu. Kwa hiyo watu elewe tu kwamba bunge lilikuwa likiharibika wakati mwingine kwa sababu ya hao watukutu ambao wametoka nje.
Vilevile, viongozi wawili waandamizi ambao pia ni wajumbe wa bunge hilo maalum wamemtuhumu makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kuwa kigeugeu katika suala la muungano.
Anatoa maelezo kwamba baada ya makosa yote hayo, sasa kitendo hichi ni cha uhaini. Kudai serikali tatu kwake yeye mwaka ule ni uhaini. Leo si uhaini. Nini ambacho tunajifunza? Tunajifunza kwamba wanasiasa wa upinzani ni vinyonga.
Wakipita kwenye mvua baadhi yao ndio haya, lakini Maalim Seif ni kinyonga. Akipita kwenye mvua anapanana rangi ya mvua, kwenye jua anapana rangi ya jua, baharini kama bahari. Kwa hivyo tunamuona Maalim kwamba mwaka 84 mtetezi wa serikali mbili. Baada ya kuwa waziri kiongozi alihutubia baadhi ya wawakilishi pale, hotuba ndefu sana ya saa moja nzima, anatetea serikali mbili. Baada ya kufukuzwa kwenye chama tarehe 13 mwezi wa 5 88 saa 4 usiku White House. Kuanzia hapo akawa mtetezi serikali tatu. Januari mwaka jana mkataba, ndio Maalim Seif huyo. Naunga mkono serikali mbili.
Mimi naamini, sio mimi, Maalim Seif Sharif Hamad, mimi naamini maslahi ya Zanzibar yana uhakika zaidi katika muungano. Sharti tukumbuke kuwa visiwa hivi vimekombolewa kwa damu. Walioangushwa hawakuridhika. Maalim Seif, sio mimi, mi naomba igawanywe hii. Walioangushwa hawakuridhika, wao wameendelea kupiga vita SMZ hadi sasa. Wakipata mwanya leo watarudi. Muungano ni kikwazo kikubwa kwao. Laiti kama si muungano, sijui kungekuwa kumeshatokea machafuko miongoni mwa wale wenye uchu wa madaraka mara ngapi. Machafuko ambayo yangeleta fujo na pengine kusababisha umwagaji wa damu na vifo vya watu wasiokuwa na hatia visiwani Zanzibar. Lakini tumeweza kudumisha amani nchini kwa sababu moja, ni muungano. Kwa hiyo sisi tulio katika nafasi za uongozi tutaendelea kudumisha na kuimarisha muungano, na papo hapo kuyatetea kwa uwezo wetu wote maslahi ya Zanzibar. Wananchi wasiwe na wasiwasi. Alafu kuna maneno makofi, kulikuwa na makofi mengi sana baada ya kusema. Mheshimiwa Spika, namalizia Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, kueleza yote hayo hakuna maana kusema kuwa muungano wetu hauna kasoro au matatizo yoyote yale. Anasema Maalim Seif, matatizo yako, lakini nathubutu kusema kuwa hakuna matatizo ya msingi. Hakuna matatizo ya msingi. Lakini ni vyema niseme kuwa tutakuwa tunafanya kosa kubwa ikiwa tutazikuza tofauti zilizopo hadi kufikia kiwango cha kuhatarisha muungano wetu.
Bunge hilo limerejea tena wiki hii baada ya mapumziko mafupi ya Pasaka, ambapo wajumbe waliendelea kutoa michanganuo yao ya sura ya kwanza na ya sita ya rasimu ya pili ya Katiba.